Yeah, welcome to the logarithms topic session 2. Ambayo tulianza discussion yetu jana, and if you remember yesterday tulikuwa tuna discuss kuhusiana na standard form, tukadiscuss a little bit of the concept of standard form, and then today we are going to continue with our discussion katika hii topic ya logarithms. I'm sorry because on the yesterday session kulikuwa kuna baadhi ya matatizo ya sauti ambayo to some extent might be some of you mlishindwa kuwa mnasikia vizuri baadhi ya concept ambazo nilikuwa naelezea. But today I have tried to fix some of the things, and I'm sure that there will be no more voice problems like on the yesterday's session. But yeah, let's continue. Now, yesterday to discuss kitu kinaitwa standard form. Kitu kiko kinaitwa standard form. Na tulisema standard form ni kuweka namba katika format ya a times 10 exponent n, where 1 is less than or equal to a and then a is less than or equal to 9.9. Ya namba yetu ambayo tunaiweka katika standard form inatakiwa ianzie 1 hadi 9.9. Haitakiwi kushuka 1 wala haitakiwi kuzidi 9.9. Ungeweza kusema inaanzia 1 hadi 10, lakini haitakiwi kufika 10, inatakiwa kuishia 9.9. And then tukasema n inakuwa ni namba ya decimal places. N ni namba ya decimal places, decimal places ambazo hizi decimal places tunakuwa tume move ile number either to the left or to the right. To the left or to the right. If you remember, tulielezea concept pia ambayo inahusiana na jinsi ya kucount hizo namba, kwamba kama if this is our number line like this way, and then from this number line we have 0 here. Tulielezea kwamba we have the right side, which is the positive side, and then we have the left side, which is the negative side, the negative side. Sasa tukasema kwamba it depends whether decimal we move it from right to left or from left to right. Maana yake ni kwamba if we have a decimal place somewhere here and then we are moving it from in this direction, which is from right to left, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema from the positive side, from the positive side, then the sign for the n will be positive. And then if the decimal is moving from negative to positive, that means we are moving decimal place in this way. Then the value of n from left to right, or from the negative side, from the negative side, then the value of n will be negative. So that's the same as to say kwamba kwa namba zinazokuwa kwenye decimal, if we take any number in decimal, any number in decimal, any number in decimal, let's say it's 0.1 or it's 0.00723 or it's 0.0971 or it's 0.0000971. Yani namba yoyote inayokuwa kwenye desimali, the value of n is negative. Remember this, any number in decimal, any number in decimal, any number inayoko kwenye decimal katika standard form, the value of n, value of n is negative. Value of n inakuwa negative. Lakini any number in whole number, any number in a whole number, in whole number, whole numbers, let's say 270 au 3574 au 21345 6 hivyo au hiyo so 1 million. Tukiziconvert hizi namba kwenda katika standard form, the value of n must be positive. Unaona hapa katika standard form the value of n is positive. The value of n is positive. So namba hizi ambazo zinakuwa whole number, convert kwenda katika standard form, n tuna expect hiyo positive, and then zinazokuwa kwenye decimal kwenye standard form n inakuwa negative. Lakini standard form inatusaidia kusimplify calculations. Various calculations in mathematics, they can be simplified by using standard form. How? Let's see the way we can use standard form to simplify various calculations. Kwa mfano tuone baadhi ya calculation ambazo ziko hapa. Hizi hapa. Calculate the following numbers giving the answer in standard form. Kwanza calculation yake yenyewe tunafanya kwa standard form, lakini pia jibu linatakiwa kwa katika standard form. Mfano hii hapa au hii hapa 4 times 10 exponent 8 hivyo. So inakuwa 4 hapa inakaa kiweka inakaa 4 times 10 exponent 8 and then gawanya kwa hii namba hapa ni 5 times 10 exponent 5. So ni 5 times 10 exponent 5. This is the same as to say 4 gawanya kwa 5 times 10 exponent 8 minus 5 according to the laws of exponent. 4 gawanya kwa 5 ni ngapi? 0 point. 40 gawa kwa 5 ni 8. Then times 10 exponent 3. Lakini remember kwamba jibu linatakiwa liwe katika standard form. Na standard form hii namba lazima ianzie ngapi? Ianzie 1 hadi 9.9. Kwa hiyo jibu letu hapa, hii decimal tunatakiwa tuimove kwenda hapa, ambayo itakuwa 8 times 10 exponent negative 1 times 10 exponent 3. Hii negative 1 imetoka wapi? Hii hapa tumeimove hii decimal kutoka hapa kwenda hivi. Kwa hiyo tumemove step moja kutoka left kwenda right. So it will be 8 ku times 10 negative 1 plus 3. So hapa tumezidisha, then kwenye exponent tuna add, inakuwa 8 times 10 exponent 2. This will be our last answer. And then from there, mfano wa pili ulikuwa ngapi? Hii hapa 4848 times 10 exponent negative 5. Tuone hapo 4848 times 10 exponent negative 5 gawanya kwa 20 times 10 exponent 2. Kwanza hizi namba hapa zilipo hazipo kwenye standard form. Ukiangalia hapa ni 4800. So unaweza ukachagua uzibadilishe kwenda kwenye standard form au zigawanye kwanza hivyo hivyo. Manake katika kusimplify This is the same as to say, chukua hii ukairudisha 1 2 3, itakuwa ni 4.848 times 10 exponent 3, then equal times 10 exponent negative 5. Baada ya hapo nagawanya kwa hii, itakuwa decimal ilikuwa hapa, move step moja hapa, move step tatu kwa positive, so itakuwa 2.0 times 10 exponent 1 times 10 exponent 2. So this is the same as to say 4.848 mara 10 3 kujumlisha negative 5, and then huku chini tutagawanya kwa ngapi? 2 mara 10 1 kujumlisha 5. So itakuwa sawa na 4.848 mara 10. Hii hapa positive times negative, black inakuwa negative, is equal to negative. So 3 kutoa 5 2, tagawanya kwa 2 times 10 exponent ngapi? Exponent ya 1 jumlisha 5 ni 6. Naona naangalia hapa because I have my teaching tablet, so naangalia buttons za kubonya, bado sija master kuweza ku click bila kuangalia. So it comes ngapi? 4.848 gawanya kwa 2 mara 10 exponent 2 kutoa 6. Hii inakuja ngapi? 2.4, sorry, 2.4424, 2.4 tena 2.424 times 10 exponent negative 4. Najibu limekuja kwenye standard form kabisa, sababu hii 2.4 iko vizuri na huko, so jibu limekuja katika standard form moja kwa moja. Baada ya hapo tuone exponent ya kwanza, exponent negative 5. I don't know, mpataje negative 5? Pa 3 kutoa 5, hii ni negative 3 kutoa 5, kutoa 5 ni negative 2, and then na makosa hapa ya kihesabu ambayo ni 1 jumlisha 2 ni 3, then 3 kutoa 3 kutoa 5, I don't know, 4848 mara 10 exponent negative 5. Okay, ya hii ni 3 5. Kosa yako wapi hapa? Hapo 3 kutoa 5 ni negative 2, 2 mara 10. Okay, mistake ilianzia hapa. Hesabu bwana, hesabu ikosea sehemu moja. Mistake ilianzia hapa hapa. Unaona hii? Hii ni 2, hii ni 1. Mimi hapa nimeandika 5. Hii 5 haipo. Maana ilikuwa ni 1 jumlisha 2. Itakiwa kuwa hapa, itakiwa kuwa 3 na sio 6. Hapa itakiwa kuwa 3. And then hapa ni negative 2. 3 kutoa 5. I wonder hata sijui 3 kutoa 5 niipataje positive 2. I say very sorry. So here it comes Hapa inakuwa ni negative 2 minus 3. Hapa negative 2 minus 3, which is negative 5. I'm very sorry for this because sometimes katika kunafundisha unaweza kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa viko sawa, inapelekea uweze kusolve vitu ambavyo sivyo. Hiyo 8 times 10 exponent 2, ndio tulipata jibu hilo 8 times 10, yeah, this is hapo nimepata bwana, sijakosea. Sasa unaweza kuwa na mwalimu naye kama vile anabahatisha. Hapana, ni error ndogo ndogo tu ambazo zinakuwepo katika kuwa tunafanya kazi. Sometimes error they happen and then those error zinapelekea upate incorrect answer. Solve maswali sasa hapa. Solve maswali in each of the following number in standard form. Write in standard form. Mimi sitasolve yote. Chagua maswali yangu hapa ya kunyoka nayo. Nitasolve ili A, nitasolve D, nitasolve E, nitasolve F, nitasolve G, yeah, nitasolve I, nitasolve L. Maswali mengine yanafanana. Solve J and then M nitasolve na P naweza nikasolve. Maswali mengine yanafanana, kwa hiyo hayana kazi sana ya kuyarudia. Tuanze na A, 31065. Write in standard form 31065. Katika standard form this is very simple. We just count the decimal places. Nukta ilikuwa hapa, misha step ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne. So hiyo inakuwa sawa na 3.1065 times 10 exponent ngapi? 4. Nne ni positive kwa sababu decimal imetoka positive imeenda negative. Swali imeisha hapo. Toka hapo hiyo sita sita, tukiambiwa sita tuiandike kwenye standard form. Hii ni simple, ni 6.0 times 10 exponent 0. Any number exponent 0 is equal to 1. So that is to say 10 exponent 0 will be equal to 1. Kusema kwamba ya 6.0 times 10 exponent 0, this is the same as to say 6.0 times 10 exponent, I mean times 10 exponent 0 ni sawa sawa na 1. So hapa ni sana kuweka 1 as 1 peke yake, hivyo ni kitu kimoja. Swali jingine hapo ni 1 gawanya kwa 100. 1 gawanya kwa 100 inakuwa 1 gawanya kwa 100, which is the same as to say 1 gawanya kwa 10 square. So hii ni sawa na kusema 10 exponent negative 2. Katika standard form usipate shida. Wewe umeshapewa 10 exponent negative 2, wewe ongeza tu moja huko, weka moja mara 10 exponent negative 2. Ni kitu kile kile, ni mathematics, because 1 times any number is equal to the same number. So hii moja ulioweka ni tactic tu ya kusema umeibadilisha kwenda kwenye standard form, kwa sababu standard form inatakiwa iwe namba hiyo kwenye form ya a times 10 exponent n. So hapa lazima kuwe kuna namba, hapa lazima kuwe kuna namba katika standard form tactic, hapa lazima kuwe kuna namba, and then baada ya namba kuwe kuna 10 10 exponent n. So kwa sababu hapa namba haipo, weka moja. Ni namba ambayo haiaffect mathematics, inabadilisha, inaacha mathematics iwe kama ilivyo. And then so ndio maana nimekwambia mimi na solve maswali ambayo itakuwa ni tactical. Hii hapa 69.03. Maswali mengine yanafanana, kwa mfano hii hapa 69.03 inafanana na hili swali. Haya, hii C inafanana na hii A. So tumia njia tuliyosolve kwenye A, utasolve pale. Hii hapa kwa mfano hii namba hii 6, hiyo swali kwa liko peke yake. Lakini inafanana na A, hii hapa inafanana na A, and then hata hii hapa G inafanana na A. Hii hapa inafanana na F. Njia tutakayo solve kwenye F tutasolve na hii kwa sababu tu decimal. Hata hii hapa inafanana na A, hii inafanana na F, hii inafanana na A. Njia zinafanana. Sasa tusolve hiyo F. F ni 69.03. 69.03. Tuone hapo 69.03. Katika standard form hizi tu, hii unaihamisha kwenda pale account, kwa sababu nataka kupata namba ambayo ni kati ya 1 na 10, so inakuwa ni 6.903 times 10, pale umehamisha one step exponent 1. Yeah, that is over, imeisha hiyo. Baada ya hapo hii namba mimi naimalizia tu hapa hapa, nahesabu hapa hapa tumalizane. Hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8, kwa ni 2.53009115 times 10 exponent 8, si 8, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 positive. Hiyo imeisha. Hii hapa kwenye standard form, kwanza hii hapa haina haja hata kuwaza, ni 5.41 times 10 exponent 0, sababu hii tayari ni 5.4, so naweka 10 exponent 0 sababu any number exponent 0 is equal to 1. So ukishaweka 10 exponent 0 inakuwa imeisha. You know, I'm drinking water kwa sababu naongea muda mrefu and then throat ina become dry, so ina become dry, hata sauti inayotoka inakuwa sio nzuri. Tukisolve hii hapa tuna move decimal 1 2 3 4 5 6, so inakuwa 6.8 times 10 exponent negative 6. Negative kwa sababu decimal ilikuwa ina move kutoka kushoto kwenda kulia. Hii hapa unazidisha 2 times 10 exponent 0 inakuwa imeisha. Hii ni 1 2 3, so 1.985 times 10 exponent 3 positive. Hii hapa 1 2 3 4 5, so ni 8 times 10 exponent negative 5. Hii hapa 3 ya 4. 3 ya 4 ibadilishe kwanza kwenda kwenye decimal ambayo inakuwa ni 0 point 30 gawa kwa 4 ni 30 gawa kwa 4 ni 4 mara ngapi? 4 mara 7. 4 mara 7, and then actually is 0.75 kwa sababu 4 mara 7 itakuwa 28 2 20 gawanya kwa 4 5, 0.75. Badilisha kwenda kwenye standard form. Tukitoka hapo kwenye decimal ndo tunabadilisha kwenda kwenye standard form. 0.75 itarudi pale kwa 7.5 times 10 exponent negative 1 ya 30, manake decimal iko pale, rudisha 1 point, inakuwa 3.0 times 10 exponent 1. Hiyo hapo na move to 1 2 4.6318 times 10 exponent 2. Na hii hapa hiyo imeisha, na move hiyo moja inakuwa 2 6 6 5 times 10 exponent 4 and then times 10 exponent 1 ile pale. 4 jumlisha moja itaenda kuwa 5. Ya, hizo zimeisha. Kama hujaelewa, just review, slow down the session and then unaweza ukapata the way how we teach it. Tukienda kwenye hizi namba zibadilishe kwenda kwenye decimal numeral. It doesn't mean all of them they will be decimal. Some of them they can be even whole number. It depends. So tuanze na hii 9.10 badilishe kwenda kwenye decimal numeral 10x.5. So inatakiwa hii decimal imove kwenda step 5, 9 1 0. Hapa tu imesha move step 2, 1 2, ili ziongezeke 3, 1 2 3, tayari 5 ya hesabu. Hesabu hapo 1 2 3 4 5. Yeah, that is the way it is. B 7.4 exponent negative 4, maana itakuwa ni 0.000. Sasa hapo hii ni moja, maana ukishaweka hii 0 3 na hiyo saba yenyewe ndio itakuwa ya 4 7. Maana 1 2 3 4. Maana hii 0 huku unapunguza namba moja, kama hapo iko 4 unaweka 0 3 0 3 na ile moja inakuwa 0, inakuwa ziko 0 4. Haya, hii hapa 3 times 10 exponent 0. Hii ni 3, ni 3 tu imeisha. Sub 10 exponent 0 is equal to 1. Hii hapa exponent 4. Maana kuanzia hapa hii ni moja. Tutakiwa kuongeza sifuri ngapi? 3. Itaenda kuwa 26 5. Ongeza sifuri tatu hivi inakuwa imeisha. Sifuri tatu. Baada ya hapo hii hapa exponent 4, maana yake hapa tuna space mbili. 1 2. Hizi ziweze kufika exponent 4 kwa kuongeza sifuri mbili. Itakuwa 274 0 0. Ya ndio hiyo hapo E. Hii hapa 4.2 exponent 4. Pale tuna space moja. Hizi zifike 4 ziongezeke 3. So itaenda kuwa ziongezeke 3 itaenda kuwa 42 0 0 0. Hivyo that's the way it is. Toka hapo kuna 3.68. Hii hapa times 10 exponent 3. So hapa tuna space mbili, tutakiwa kuongeza ngapi? Just moja tu, ongeza moja kufika pale, na kitakuwa 368 na sifuri moja mbele, imeisha. Hii hapa negative 2, maana tayari hii 8 ni moja, inakuwa 0.0867. Yeah, 0.0867 imeisha. Hii hapa exponent 1, hii just ni 25 sababu ni exponent 1. Hii hapa exponent 2 ni kuiandika tu 106, sababu tayari hizo ni mbili, moja mbili. Hii hapa exponent 1 ni 40. Imeisha. Hii exponent 5 hapo ziko mbili, naongeza 3, 9 1 8 1 2 3, imeisha. Yeah, simple like that way. Kuna hizi hesabu za kuevaluate hapa. Evaluate each of the following expressions. Write your answer in the standard form. Kwa mfano hapa tuna multiply hii na hii and then hizi exponent tuna add how it acts. So it's 2, it's 2.25 times 10 exponent 3, exponent 3, then 2 times 4 times 10 exponent 6. So this is the same as to say as 2.25 times 4 and then times 10 exponent 3 times 10 exponent 6, 2.25 times 4, then times 10, 3 plus 6. I don't know kama huu wino utakuwa very thin, tuongeze thickness kidogo uweze kuona vizuri. So hii hapa ukizidisha pale 2.25 na 4, 4 mara 5 20, 4 mara 2 8, 1 10, na 2 8, I mean 8 ile 2 10 8, na ile 1 9. Two decimal places inakuwa 9.00. So pale itakuwa ni 9.00 mara 10 exponent 9. So the answer is 9. There is no need even of point. Ukiandika tu 9 times 10 exponent 9 it's enough. Tosha. In mathematics inakuwa imeisha. B 2.75 times 10 exponent 4, 2.75 times 10 exponent 4, then hapa tuna times 8 times 10 exponent 2, kwa hivi ni 8. So hii hapa inakuwa ni 2.75 mara 8 10 exponent 4. Inaenda kuwa 2.75 mara 8 times 10 exponent 4 plus 2. Hiyo mathematics hapo inakuwa imekaaje? Hiyo mathematics hapo inakuwa imekaa 2.75 times 8, 8 mara 5 40, 8 mara 7 56, 56 na ile 4 inakuwa 60, 8 mara 2 16, na ile 6 inakuwa 22. Two decimal places like this way. So katika mathematics hapo imekaaje? Imekaa 22.00 mara 10 exponent 6. This is the same as to say 22 mara 10 exponent 6. Yeah, converting this to standard form, decimal place tenda pale 2.2 times 10 exponent 1 times 10 exponent 6. This is the same as 2.2 times 10 exponent 7. That is the last answer ambayo inakuwepo hapo. So inafuata ina negative, ila swali yote hapa sio ni swali gumu. Anyway, let me solve E 222 5.5. So it's 200 222 times 10 exponent negative 3, then 2 times 5.5 times 10 exponent negative 2, 5 times 10 exponent 2. So mi kwanza kusimplify hapa, ngoja tutumie tu kawaida 22 5.5, and then huku itakuwa ni 10 x negative 3 plus negative 2. So shuka hapo inaenda kuwa 222 mara 55. 5 mara 2 10, 5 mara 2 10 na ile moja 11, 5 mara 2 10 na ile moja 11, 5 mara 2 10, yaani kwa hivyo namba hizi 5 mara 2 10 na ile moja 11, 5 mara 2 10 na ile moja 11. Tuta add pata 0 1 1.221. Decimal place hapo ilikuwa ni moja, ile pale itaenda kuwa hivi, so itakuwa 1221 times 10 exponent negative 5. So that is the same as to say hii itamu 1 2 3 1.221 times 10 exponent, ngoja kwanza. So I remembered that I had to charge my phone and then nilitakiwa kuitumia baada ya hapa, so ilibidi nisimamishe kwanza mjadala, ni charge kwanza simu, yeah. Ila itakuwa times 10 hapo exponent 3 3 plus negative 5, 1.221 times 10 exponent negative 2. That is the last answer. Hii kipindi bwana, ngoja nikakimalize, naona kinazidi kuwa kirefu. Evaluate each of the following expression, giving your answer in form of, yeah. Hapa maswali kama tumesolve sana. Kule nyuma nachagua maswali hapa ni solve. Anyway, kwa ambaye ni mwanafunzi, mimi nikuachia maswali, yafanya maswali and then utatuma majibu yake WhatsApp nione umefanya kwa kiwango gani, umepataje. Sijua kama hii kitabu cha Tai kina majibu. Ni kama kina majibu, nenda kaangalie uone kama umepata. Find the area of a circle with a radius of 20, giving the answer in standard form. Make area is sawa na pi d square divided by 4 au pi r square, radius ndio ile pale. Pi umepewa. Distance of the earth from the sun is about ile pale. Write this distance in decimal numeral. Badilisha hii standard form kwenda katika decimal numeral. Very easy. Diameter of certain molecule have been calculated in centimeter is. Write this diameter in decimal form. Okay, in the coming session, we'll start discussing regarding the concept of logarithms. Tutakuwa na discuss sasa logarithms zenyewe ni kitu gani, kikoje. Let I wish you nice studies. Thank you.